Kilicho changu kinarudishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kinarudishwa in Jesus name. Amen. Pigia Yesu makofi. Nimerudia tena, cha kwako nimekurudishia. Walichokuibia, unaweza ibia ukafikiri uko nacho, kumbe kilienda. Kuanzia leo natangaza maombi yako yarudi. Nasikia sauti ya Bwana ikiniambia, mama ukaka, maombi yako yamerudi. Maana hata kuomba ukiomba, naona kwenye ulimwengu wa roho ni kama anga imeclock, imefungwa, lakini roho wa Bwana ameniambia nikwambie imesharudi kwa jina la Yesu. Toa kwa mateso na mfungua. Na hivyo inasababisha unasikia kabisa, unaamka asubuhi na unasikia umechoka, umechoka mpaka unawaza sasa nitafanya nini? Si nikae nisiende kazi. Umechoka. Uongo ni uongo.
Amen. Kweli.
Yaani unasikia kabisa nimeishiwa na nguvu, hana nguvu. Hata hapa mkiimba anatamani akae chini, anatamani akae chini.
Ni hivyo.
Lakini leo natangaza kama mimi ni nabii, leo hii namfungua bila kumwekelea mkono. Nimekwambia kazi ya nabii ni kutamka kwenye anga, vitu vinaanza kufanyika. Akifunguliwa huyu, kama uko na mtu mgonjwa wa miguu ama wewe ni mgonjwa wa miguu na uko hapa, upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natamka unapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna roho fulani, kuna roho fulani, yaani mwili unatamani, unatamani kabisa, mwili unatamani, unatamani uende kanisa, lakini roho inakataa, unazuiliwa. Naongea na Janet. Janet, kuna roho inakuja kwako inataka ikung'oe kwa kanisa. Ni uongo, ni uongo, ni uongo. Basi leo tunaenda kuisambaratisha katika jina la Yesu. Anatamani, mwili unatamani, lakini anasikia anachoka, anachoka. Imekuja imung'oe, imung'oe, imung'oe kabisa kanisani, imung'oe, imtoe kanisani. Leo naivunja hiyo katika jina la Yesu. Unajua leo mimi nakutabiria kwa haraka haraka, na kama utakuwa makini ukapokea kile naongea, shauri yako katika jina la Yesu Kristo. Namfungua huyu in the name of Jesus Christ. Namfungua huyu kabla hii ibada haijaisha, kabla tumalize kuabudu, maana tunaenda kuabudu. Kabla nimalize kuabudu, atajawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Atatoka kule mlango akiwa mtu tofauti kuliko vile aliingia. In the name of Jesus. Atatoka kule mlango akiwa mtu tofauti. Mbingu inafunguka in Jesus name. Mama, ile roho ilikwambia utoke nyumbani uendege tu mpaka umefika. Ushukuru sana. Naishi Nuru. Umesikia alipofika msikiti Nuru? Ndiye anaelewa kuwa enyewe naenda wapi? Msikiti Nuru. Unatembea hata mimi mwenyewe siwezi tembea mpaka msikiti Nuru. Nyanya anatembea mpaka msikiti Nuru. Hii roho iliwahi kamataka pasta mmoja hapa Rabai. Aliitwa tu na paka.